Tetesi za kuwepo kwa mahusiano ya kimapenzi kati ya Hamisa Mobetto na Fred Vunjabei zinazidi kupata nguvu, na hii ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii ama social media. Sasa Fred ama Vunjabei siku 5 zilizopita aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram na location ilikuwa inaonyesha kwamba yuko nchini Gabon. Alafu kwenye caption aliandika "Good morning Gabonese." So hapa ni kama alikuwa anawasalimia tu watu wa huko nchini Gabon, na maybe alienda kwa shughuli zake za kibiashara na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ni post ambayo iliweka siku 5 zilizopita kama ambavyo nimekueleza. Lakini usiku wa kuamkia leo Hamisa Mobetto yeye alichokifanya, ameshare video kwenye Insta story yake ambayo inamuonesha akiwa ameshika simu aina ya iPhone, alafu ameandika tu hashtag a gift from Gabon, kwa maana kwamba zawadi kutokea Gabon. Sasa nani ambaye amemletea Hamisa Mobetto zawadi kutoka Gabon? Hapo ndo watu wameona kwamba okay, maybe ni Fred Vunjabei, kwa sababu kama alishare siku 5 zilizopita kwamba alikuwa Gabon, so baada ya hizi siku 5 maybe amerejea Tanzania na ameweza kumnunulia Hamisa zawadi ya simu aina ya iPhone. That's why, ama ndo hii sababu ambayo inamfanya Hamisa leo atuandikie ama aandike kwenye Insta story yake kwamba amepata hii zawadi kutokea huko Gabon. Ni vitu vingi ambavyo of course vinaashiria kwamba wawili hawa pengine wana mahusiano, kwa sababu utafahamu tuliweka kwenye story iliyopita Esco, Hamisa kipindi kile ameenda Uturuki, akaenda Nigeria, alirudi Tanzania akasema kwamba mpenzi wake akamfungulia duka, au sio? Duka la nguo za watoto. Na ukielewa sasa hivi mtu ambaye ana trend, anafanya biashara na ampata umaarufu kwa kufanya biashara hizi za nguo ni Fred Vunjabei. Alafu ukizingatia tayari kulikuwa kuna huo uvumi wa kwamba yawezekana wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi wakadhani kwamba pengine Fred ndiye ambaye amemsaidia Hamisa kufungua duka, kwa sababu kwa kile ambacho Hamisa alikiandika anasema alikuwa anapata taabu sana kufahamu location ama kupata eneo ambalo atafungua duka lake, lakini huyu mpenzi wake anasema alimfungulia duka akalifanyia branding kabisa, kwa maana ya kuweka mabango na vitu vingine kama hivyo. So wengi wakadhani kwamba pengine Fred ambaye ni mfanyabiashara wa muda mrefu wa maduka ya nguo amehusika kumfungulia Hamisa Mobetto. Lakini leo tena Hamisa anatuandikia kwamba amepokea zawadi kutoka Gabon.
Matukio yanafanya tuamini kwamba Hamisa na Vunjabei ni watu wa karibu sana, kwa sababu tumeshuhudia vitu vingi nyuma vikitokea, na ni wazi tunaona video zikiwa zinaenea. Kwa mfano ile ya juzi kati ile ambayo tunamwona Hamisa iko na Vunjabei wanazungumza, unaona zile. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Hamisa na Fred kuna ukaribu, hakuna ubishi katika hilo, ni watu ambao wapo karibu sana. Kwa hiyo kumekuwa na maswali mengi kwamba je, ni mahusiano ya kimapenzi au ni urafiki tu wa kawaida? Hapo ndio sasa watu wengi wanakuwa wanajiuliza, lakini asilimia kubwa wanafikiria pengine ni mahusiano ambayo yapo. Sasa tuangalie issue ya Gabon, unaona kwa sababu kama unavyosema kwamba Freddy aliposti juzi kati yupo Gabon, lakini tunaona Hamisa ameposti zawadi ya simu alafu akishukuru kwamba ni zawadi kutoka Gabon. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa matukio kama haya watu wanaangalia matukio wanahisi kabisa kwa asilimia kubwa hiyo simu ambayo Hamisa anayo imetoka Gabon ambapo Freddy alikuwepo. Kwa hiyo nadhani hizi ni mambo ambazo zinatuweka kidogo katika maswali mengi sana. Ni urafiki tu wa kawaida au ni mahusiano ya kimapenzi? Lakini ndugu yangu tujiulize kwa ukaribu huu ambao tunauona, wako wote pale, ilikuwa ni club pale wananongonezana huku Fred ameshika kiuno, bado kuna hiyo ambayo tunaona zawadi ya simu, japo hajasema nani kampa, lakini imetoka wapi? Gabon, ambapo alikuwepo mtu ambaye watu wengi wanamuhusisha kwamba kuna uhusiano wa kimapenzi. Wasanii pia wameimba kuhusu ukaribu wa Hamisa na Fred Vunjabei. Kwa hiyo ni wazi kabisa kuna kitu ambacho kipo, na siku zote mvua hainyeshi mpaka kuwepo na mawingu fulani hivi meusi ya tande. Na mara nyingi tunasema pia mtandaoni, hasa Instagram, ndio sehemu ambayo vitu vingi vinaanzia, vitu vingi vinazalishwa huko, na watu wengi wakizungumza, mwisho wa siku inakuja inakuwa ni kweli kabisa. Na naona pengine labda itakuwa ni urafiki tu wa dada na kaka. Yeye ameenda Gabon, Freddy akaona nimchukulie dada yangu tu simu nimletee. Kwa nini huwezi kumpa rafiki yako wa kike kama dada yako zawadi ya simu shehe? Wewe huwezi?
Inaweza kawa ni kweli ni zawadi kama ambavyo unasema, ni zawadi of course. Yaani ninachokimaanisha hapa ni kwamba inawezekana kweli Fred kampa kama dada ama rafiki au vipi.
Lakini maswali sasa, ama kutokana na tetesi ambazo zimekuwepo muda mrefu, ndio hizo ambazo zinafanya watu waone kwamba maybe kuna mahusiano yapo baina yao. Lakini kuna mambo mawili ambayo nimekuwa nasema siku zote. Asilimia kubwa ya story nyingi ambazo zinaanzia kwenye mitandao ya kijamii huwa zinakuwa ni kweli. Hiyo ni mahusiano, unaona tu hizo zinaanzaga na nini, baada ya muda unakuja kukuta zimekuwa kweli, kwa experience ambayo ninayo. Lakini jambo lingine la pili, Hamisa Mobetto nakumbuka nilifanya naye interview, akasema yeye ni mtu ambaye huwa haexpose kabisa ama haweki wazi mahusiano yake, lakini huwa inakuja kufahamika pale ambapo tayari kuna kitu ambacho hakiwezi kufichika kama ujauzito. Ukitokea huo basi unaona kabisa yeye mwenyewe anakuwa hana namna ya kuficha, na ndio hivyo. So tusubiri tuone kama kuna chochote kile ama wao wenyewe watakuja kushare, kuweka wazi kama wataona kuna haja ya kufanya hivyo, ingawa wote wamekuwa wakikataa kwamba hawapo kwenye mahusiano na ni washikaji tu. Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.